Baba wa mama, ukimwi hatari. Oh yeah, usirukeruke ukaja kuwachali. Oh yeah.
Ukimwi ni hatari misiri ya tindikali, ndio maana serikali inakupa tahadhari. Ukipata ukimwi kwanza unakuwa haulali, unaanza na kusali wakati waga hausali, na kinachosababisha ni hizi tamaa. Ukiona poche akili na lema, na unadanga na mtu kisa kanunua bia. Jamani, mmeitoa wapi hii tabia? Mkole mbagwa kisa nyama ya ngoko, eti anafanya kazi China pale Bangkoko. We Bangkoko Bangkoko ya noko tonde bile njinjo mihogo mwisoko. Usimwone mnene ukafikiri mzima, ukamwamini aingie peku kwenye kisima. Hicho kiungo sikifanye kitega uchumi, mara kulala 20 short time 10,000. Unataka saa 6 hautaki yale ya unyale, hakuna unachochenga, maziwa ni yale yale. Usiwe na liroho kama kimilanzoka, masaa 24 kutafuta manyoka. Nasikia hapa ndiyo shamba la mbege, eti unapata demu hadi wa elfu. Hawangalii sura hata uwe na matege, hasa Wasukuma utasikia ni nhake. Tena kama kule wanakopaki maroli da, vijana wengi paka Wasukuma toroli wanataka demu mwili umepandisha moli, hata mwambie na ukimwi anakwambia don't worry. Ukipata ukimwi unasahau poda na piko, kwanza likichwa na kwa kama likijiko, unatela kiuno ketemvere hijiko na kuinyela namna geko.
Vijana wenzangu tujihadhari, aya, mana tuna ndoto za kwenda mbali. Aya, wa baba wa mama, ukimwi hatari. Oh yeah, usirukeruke ukaja kuwachali. Ah yeah.
Karibu mkoa wa Rosemary Senyamule, najua una ujumbe wala hujaja bule, na katibu tawala naye namuona yule, na Saidi Nkumba baba kaa mkao tule, acha kukaa chocho gizani kama mjusi, kusubiri vijana uju wape mavirusi. Na kauli mbiu leo siku ya ukimwi, zingatia usawa, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa ya milipuko ambayo husababishwa na vimchepuko. Kakikuchekea kambia kwenda huko, ikibidi na makofi mchanganyiko. Ndugu, yafuatayo ndo madhara ya ukimwi: umaskini, vifo na kushuka kiuchumi, kuwa na ongezeko la watoto yatima, kolosa babu loko jinga makima. Ukimwi unaua hauangaliagi kimo, unafyeka warefu mpaka tumbili kimo, unaua wagango, unaua maaskofu, kama unaua viziwi sembuse vipofu. Hizi dalili ukiziona chukua hatua: mahoma homa, kifua mala mafua, kukohoa kohoa, kujamba bila kujua, kupungua uzito, paja kuwa kama mua, kichwa kunyonyoka kuwa kama chanjiwa. Kwa ushauri wangu kwa ndugu na jamaa tulioathirika, wala tusikate tamaa. Ukawaza kunywa sumu kafa umechuchumaa. Wagonjwa wa ukimwi tusiwanyanyapae, stori piga naye na chakula kula naye, ila akikuomba nanili hiyo ndio ukatae. Ukikubali utakuja ufunikwe vigae. Pia msishee vitu vyenye ncha kali, mfano mawembe, sindano na bikali. Na sio kila koso na mtukania ugonjwa. Toka hapa, sulipenda kuonjwa onjwa.
Vijana wenzangu tujihadhari, aya, mana tuna ndoto za kwenda mbali. Aya, wa baba wa mama, ukimwi hatari. Oh yeah, usirukeruke ukaja kuwachali. Ah yeah.
Hey, Magambo hapa usio wana Timlenga namba moja inamba chafu Shirombo. Hey, niko na mnyama Mosby.